Mfanyabiashara Saidi Hamadi Lugumi ameendeleza desturi yake ya kula, kunywa na kusherekea maisha yake akiwa na watoto yatima wa vituo mbalimbali vya mkoani Dar es Salaam pamoja na mkoani Pwani. Leo tunazungumza na walezi wa vituo hivi vya watoto yatima, watuelezee kwao wanajifunza nini na je, Lugumi amekuwa akiishi nao vipi? Miongoni mwao anatuambia kuna muda akikosa hata hela kwa ajili ya watoto basi huwa anachanganyikiwa.
Kwa jina naitwa Haji Mahmud, ni mkuu wa kituo cha Mwandaliwa Orphanage Center. Hili swala ambalo tunaliko hapa sio mara moja wala mara mbili, takriban ishakuwa ni mazoea sasa, kwa sababu kama vile mtu anapojisikia tu kuwa na watoto wake nyumbani, aongee nao, acheze nao, afurahi nao, basi ndio anapojisikia Saidi Hamadi Lugumi. Yeye anapenda kuwa na watoto hao wakati wote.
Hili ni jambo la kusema mtu aiga au ni jambo la mtu kufanya kwa sababu ni moyo wa mtu anataka?
Hivi vitu inatakiwa watu waige, lakini kuna watu wana pesa hawafanyi vitu kama hivi. Sasa huyu anachokifanya ana moyo na ana mapenzi na watoto yatima. Kwa hiyo anahudumia, na sio kwamba watoto tu peke yake, hata wale wapita njia ambao wana uhitaji anawasaidia. Tizama kwenye upande wa chakula, upande labda watoto nguo za kuvaa, kuna wengine analipiwa kodi za majengo, kuna mambo mengi ambayo anafanya. Lakini sekta nyingi paka watoto ambapo wanaumwa, yeye ndio anafanya mipango ya kuwatibia. Kwa hiyo mtu ukisema anasaidia, anasaidia kweli, sio kitu cha kuongopa. Anasaidia kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ndio maana hata yeye mwenyewe anafanikiwa hivi. Na anapokuwa hanakosa ile pesa ya kusema bwana niwalishe watoto, anakuwa chizi. Sasa ndio maana unaonyesha mapenzi ya mtu. Wewe mwenyewe ukimuona tu anapotembea tembea, yeye akimuona akikutana na mtoto lazima acheze naye. Kwa hiyo ni mtu wa mapenzi na watoto.
Unasema anakuwa chizi, yaani kuna muda wenyewe mnampigia simu mnakuta hana.
Saa zingine unaweza kumpigia simu na anaweza kuwa mkali, lakini unaweza kujua kama huyu jamaa amevurugwa, labda mambo hayako sawa. Lakini atafanya chini juu, ashakusikia. Na atafanya chini juu, akope anyang'anye, lazima watoto wale.
Kwa majina naitwa Fatuma Abdullahi, ni mlezi wa Madina Orphanage Center kutoka Kibaha. Kuna ya kujifunza mengi kutokana na anachokifanya. Kwanza watoto wanafarijika, wanajihisi wapo na watu, wapo yani kwenye mazingira tofauti na ambayo yale tunakuwa kila siku, wanafurahi nyoyo zao. Kwa hiyo kutokana na watu wengine tunaomba mjifunze kutokana na hili. Mwenyezi Mungu anasema kutoa ni ibada. Tunaomba Mwenyezi Mungu mwenye kuwa nacho apende kuwatembelea watoto, kuwaona watoto, kuongea na watoto. Japo kuongea nao ni furaha vile vile mojawapo, kwa sababu inawezekana tunachokuwa nacho sisi, tunakuwa nao sisi, wanaona ni ya kawaida. Kwa hiyo anaipatikana mtu mwingine kwa muda ule, wanaweza wakapokea wakaona ni mapya, wakaona ni mengine kutokana na yale tunakuwa nao sisi kila siku. Tunaomba Mwenyezi Mungu amzidishie baba yetu, mlezi wetu, kiongozi wetu wa watoto, amlinde, amhifadhi, amuongoze, ampe zaidi na zaidi, na watoto wazidi kufurahi na kufurahi tena.
Unahisi hili ni jambo la mtu kuiga au ni jambo la kufanya kwa moyo?
Hili ni moyo. Kwa sababu kuna mwenye nacho zaidi ya pengine alichokuwa nacho huyu baba, pengine yeye anacho na ameweka mfukoni. Kwa hiyo hichi tunasema ni moyo na si kuwajibishwa na mtu.
Kwa jina naitwa Ustadhi Abdurrahmani, naishi Mbweni, Dar es Salaam, ni miongoni mwa viongozi wa kituo cha Mwandaliwa kilichopo Mbweni, Dar es Salaam. Tupo na mlezi wetu Saidi Hamadi Lugumi, ni mara nyingi sana tupo naye na tunaendelea kuwa naye katika jambo hili la malezi ya watoto hawa yatima, jambo ambalo katika dini peke yake kwa hiki anachokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa kila la kheri, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema na Mtume kaeleza, badala ya kupata mafunzo yale ndio anayafanya haya ya kuyafanya. Hatupi, ila kwa rehema zake Mwenyezi Mungu anawekeza kwa Mungu kuanzia hapa duniani mpaka kesho akhera.
Je, hili ni jambo la kuiga, mtu mwingine aige, au ni jambo ambalo linataka mtu afanye kwa moyo wake?
Hili jambo linafanyika kutokana ndani ya moyo, kwa sababu ukisema kuiga, Saidi Hamadi Lugumi jambo hili hakulianza jana wala juzi, ni la muda mrefu, lakini wengi wanaliona. Si mara ya kwanza mimi kuzungumza hapa, viongozi wangu wakubwa washahojiwa na wanaonekana na watu wanawaona sifa zinazomjia kwamba yule bwana anafanya, anafanya, lakini wanaona watu na wana uwezo wa kufanya ila hawafanyi. Ni kufanya kutoka ndani ya moyo.
Mtu anaweza akatamani lakini asifanye, ila mpaka Mwenyezi Mungu akuwezeshe ndio unalifanya jambo hili.